Fresh kama kaa.
Popoa.
Bomba.
Bwana, mimi naitwa Shija JR. Unaitwa nani hapo?
Mimi naitwa Dintoka. Dintoka.
Bana, tumekutana na kijana ambaye ni ana ushawishi mkubwa sana kwenye masuala ya social media. Tutapiga naye story mbili tatu tujue yaliyomo yamo. Kijana, mimi na maswali mawili.
Fresh.
Hivyo unaweza ukanitajia taifa la kwanza duniani kuwa na watu wengi?
Taifa la kwanza duniani kuwa na watu wengi, China.
China.
Mama yangu,
Are you sure?
I'm sure China.
game over.
China ndio taifa la kwanza kuwa na watu wengi.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Taifa Current hauna
Wenye watu wengi labda wengi current for this time.
China basi.
China. What about India?
India mimi ninavyojua ni kama vile ni taifa la pili. Ninavyojua mimi ni China. Yeah.
Basi sawa. Basi nitamuuliza swali jingine la kichokozi. Eti unaweza ukaniambia taifa ambalo ni la kale zaidi duniani?
Mama yangu, game over.
Taifa la kale.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Taifa la kale. Asi kaka, taifa la kale sielewi.
Bwana, taifa la kale duniani ni Misri. Misri ndio taifa la kale zaidi duniani. Lakini kaka, wewe unaonekana ulivyokaa, ulivyong'aa, kijana, una vipengele vingi, sio?
Kwa nini?
Una vipengele vingi.
Una maana gani vizuri?
Kijana, nikikuangalia wewe huwezi ukaishi single, si ndio?
Hiyo ni option, naweza nikaishi ila nisiishi, yote ni maamuzi.
Ah, mwambie neno lolote ex wako.
Ex wangu. Si, yani yule mbwa yule. Wewe mbwa wewe. Basi Mungu anakuona.
Kaka, mbona unaonekana kama kwamba umehuzunika sana? Isha kukwaza nini labda yule ex? Mwambie ex mandazi.
Kwa kaka nikwambie, yani ukianza kudate for the first time afu mtu akaja akakusema akakutupa, kaka, ni kitu mbaya sana bwana, inachukua muda mrefu sana nikwambie kukaa sawa, inachukua muda mrefu kaka, mimi kulia. Basi kaka, Sogelee kwenye kamera.
Ushawahi kulia? Wasikiliza, mapenzi yanaumiza sana. Kijana wangu hapa ni mashuhuri sana, lakini jambo la kushangaza na kustaajabu, alishawahi kuulizwa na mpenzi wake huyo ex aliyoko kule, tunamsaka popote pale tutakapomuona. Kaka, ukimwona sasa hivi ukikutana naye ex wako utamfanya nini?
Si kaka, bora tu akae mbali, lakini pia amenifungulia njia kwa sababu baada ya kuachana naye kuja nikampata huyo mtu ambaye yuko sawa,
Mtu ambaye ukampata yuko sawa. Hebu mtaje huyo mtu, mtaje huyo.
ambaye niko naye mpaka sasa. Kaka, siwezi kushare pin code za benki.
Bwana dogo anaonekana bado anagoma kutaja mpenzi wake. Sema nini? Kijana anaonekana ni machachari, lakini ex popote ulipo anakutusi, hakuhitaji tena. Mimi ukiniuliza kuhusiana na ex wangu nitafanya nini ujue?
Ndio.
Ah, huyo ex wangu. Kaka, niseme mbele ya kamera?
Sema kaka.
Hofi kweli?
Sema.
Takamatwa bana.
Ah, wewe kaka sema.
Serikali hiyo kaka.
Kuwa huru.
Kaka, mimi ex wangu nikimwona popote alipo namnunulia gari.